Taarifa imetoka jana jioni ama unaweza kusema usiku ya mwalimu kuondoka. Kama kuna watu wana sintofahamu hivi.
Ya kwanza tukiri kwamba mwalimu amesafiri, na kusafiri haiwezi kuwa jambo la kushtua watu, labda kama hawa watu hawajazoea kusafiri. Mwalimu amesafiri, ameelekea nyumbani kwao Brazil kwa ajili ya kwenda kushughulikia mambo mbalimbali ya kifamilia. Sio matatizo, ni mambo ya kifamilia. Unajua watu washazoea matatizo ya kifamilia. Wakati mwingine mtu anaenda kuozesha, sio umeelewa? Sio tatizo, ni mambo ya kifamilia. Kwa hiyo mwalimu amesafiri kwenda Brazil kwenye mambo yake ya kifamilia. Yeye ni mkubwa wa familia na mambo mengi, na muda mrefu hajakuwa huko. Kwa hiyo amesafiri, na sababu kubwa ambayo imetufanya tumpe nafasi ya yeye kusafiri ni kwa sababu ukitazama ratiba yetu hivi sasa kimashindano haijabana sana. Kuanzia hii leo tarehe 24 tuna mchezo mmoja pekee dhidi ya Coastal Union tarehe 28, na baada ya kujiridhisha mchezo huo tukaona ya kwamba Mwalimu Juma Mgunda anaweza akasimama na akapata ushindi pasina mashaka hata kidogo, akisaidiana na msaidizi mwingine Onane Salami. Kwa hiyo mwalimu kwa kuwa na mambo mbalimbali tukasema tumpe nafasi mwalimu aende akashughulikie mambo yake. Sababu ya msingi sana iliyotufanya kama utawala kufikia maamuzi hayo ni kwamba tukishaingia mwezi wa pili ratiba inakuwa imebana sana. Tunaanza pirika pirika za Champions League. Tunakwenda Guinea, tukitoka Guinea narudi hapa nyumbani kucheza na Raja Casablanca, tukitoka hapa tunakwenda Uganda kuwafuata Vipers, tunarudi hapa kumalizana na Vipers, tukitoka hapo tunakwenda Morocco. Kwa hiyo mwezi wa pili, wa tatu, wa nne ni mwezi mgumu sana kwa Simba Sports Club. Ratiba iko very tight. Hapo bado kuna michuano mingine ya ndani hapa kwa maana ya ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation. Kwa hiyo tukaona wacha muda huu tumpe mwalimu nafasi aende akashughulike na mambo yake, atakaporejea aweze kutimiza majukumu yake ipasavyo. Na hii haipo tu kwa mwalimu Robertinho peke yake. Mwalimu Juma Mgunda vile vile, tulivyokwenda Dodoma, timu ilivyorudi kutoka Dodoma, yeye tukamwacha Dodoma akishughulika na mambo yake ya kifamilia. Mwalimu Juma Mgunda kwake ni Dodoma. Kwa hiyo tukamwacha akifanya mipango yake, atakaporejea ajue kabisa huku ratiba imebana kwa benchi la ufundi. Vivyo hivyo kwa wachezaji. Wakati timu imekwenda Mapinduzi Zanzibar, kuna wachezaji wengine walibaki Dar es Salaam wakaachiwa na wenyewe washughulikie mambo yao ya kifamilia, ili tutakaporejea kwenye timu kila mmoja concentration iwe kwenye timu. Kwa hiyo watu wasishtuke, wasiwe na wasiwasi. Mwamba Robertinho amesafiri, tarehe 31 atarejea kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake insha Allah.
Kwa ufupi sana mtazamo wako, inaonekana watani wenu ndo wamefurahia zaidi kocha kuondoka, wanamuogopa ama unahisi nini?
Kwanza sikujua kama watu wanampenda sana Robertinho. Unajua sisi tulidhani ni taarifa ya kawaida sana mwalimu kuondoka na kurudi. Tulijua hivyo. Na baada ya taarifa kutoka, taharuki yake na uoga wake imetushangaza sana kuona kwamba kumbe watu wanamkubali Robertinho, lakini kuna watu wanamuogopa sana wanatamani asirudi, lakini niseme tu kwamba amekwenda Brazil alafu atarejea akiwa mpya.
Kwa hiyo samba liko pale pale,
Mwezi wa 4 atakuwa hapo.
wala suti imenyoka sana hii.
Mambo ya Simba Sports kaka, asante sana.
Hongera sana.
Nashukuru.